Nataka tuzungumze.
Usijali, nakusikiliza.
Mjomba, kuna binti moja nimemuelewa sana. Nahitaji nimuoe.
Ni binti gani na anatokea kwa gani?
Yule anatokea kwenye koo ya mzee Msisi wa Msisili.
Nani?
Koo ya mzee Msisi wa Msisili.
Oh. Yule binti ana maadili mazuri, yeye na familia yake.
Sasa mjomba, ili swala mimi naona tulifanye kwa haraka.
Wewe jishikilie wewe nayo. Mbona kuwa una subira wewe? Unampenda faster tu tayari, tulia kwanza. Mambo mazuri hayataki haraka. Alikupenda mama yako wewe, kakunyonyesha miaka mingapi? Sio miwili. Angekuwa nakupenda, si ungenyonya mpaka sasa hivi? Tuulize sisi tumetangulia katika masuala hayo. Tulia, mjomba ushanifikishia jambo, mimi nalipeleka lile bwana hivi na hivi na hivi. Niachie mimi. Una mama? Una baba? Si ndio mimi nipo? Umenifikishia, tulia. Jamani, ananipenda. Upendwe na nani wewe?
Haya mjomba, nashukuru bwana.
Ndugu yangu, ujio ni heri kabisa. Kama unavyojua mpwa wangu amekuwa sasa na anahitaji kujitegemea. Hivyo naomba unisaidie. Jambo na kuachia wewe hili.
Aha, ni jambo zuri sana mzee mwenzangu. Na ni kweli Mpwawa ameshakuwa sasa. Ni muda sahihi wa kuwa na familia. Sijui unataka kunituma ujumbe huo kwa mzee nani?
Kwa Msisi wa Msisili.
Oh, kwa mzee Msisi wa Msisili? Kama ni mzee wetu yule, hana shida. Mimi nahisi nitapokwenda talimaliza hilo jambo. Na tena litakaa sawa kabisa, toa hofu kwa hilo.
Ndio hivyo kaka. Andaa barua ikiwa tayari nijulishe. Jambo nimekukabidhi wewe, najua hutoshindwa.
Usijali, hilo limeisha. Mimi nitaiandaa barua, itapokuwa tayari nitakurudia. Na naamini litakwisha hilo, litakaa sawa kabisa. Toa hofu.
Nitashukuru.
Mimi ndo mshenga mzombo.
Tatizo lako wewe mvivu sana. Toka muda ule unaosha vyombo hivyo hivyo tu.
Hamna dada, huwa naloweka ndo nije kuosha.
Haya, leo nitakuona kwenye mapishi yako na siondoki, nakaa hapa hapa nikuangalie.
N'olwekyo twongerako nga tugamba nti
Ndondi, mbona furaha hivyo leo?
Furaha yangu leo haielezeki. Yaani nina furaha mpaka na furaha tena. Lile swala letu mjomba amelivalia njuga. Yupo na sisi 100%. Na hivi leo ameniambia kwamba anaenda kwa mzee Msisili kwenda kutoa barua.
Kweli?
Ndio.
Jamani, nimefurahi.
Unasema kweli?
Kwa hiyo sasa tunakwenda kuwa mke na mume.
Ndio. Sasa hivi tunakwenda kuwa mke na mume. Sasa hivi ni kunipikia tu pale ndani pale. Kunipikia, kunifanyia manjumati nini? Sasa mimi kwa unene huu tena sintapasuka jamani.
Jamani, naomba Mwenyezi Mungu ili swala lisimamie mwanzo mwisho.
Mimi naamini Mungu atasimamia.
Lakini nikwambie kitu, huu muda umeshaenda sasa, inabidi urudi nyumbani, maana mzee wako huyo mzee Msisili asije akanivunjia miguu bure. Alafu pia mimi nina wivu sana, nijue hilo. Umeona umekuja kwenye haya maji, haya maji pia naionea wivu, yasije akakuchukua bure.
Haya basi twende.
N'olwekyo twongerako nga tugamba nti
Cheketu mcheketule, mzimu wetu wa wachawi, wewe ndio ulioniteua nifanye hii kazi. Huyu mnayemuona humu amenikwaza sana. Nadhani alichonifanyia mimi mulianza kukiona kabla ya kwangu. Naomba munifanyie kazi yangu.
Wazee wenzangu, najua fika kabisa mila na utamaduni wetu kwamba barua hujibiwa kwa barua, lakini kwa sisi tukaona kwa nini tufe kihoro. Tumekaa mimi na mke wangu, tumeongea, tukaongea, tukapata jibu kwamba kwa sasa binti yetu bado kuingia kwenye ndoa, kwa maana hatujamwandaa kindoa. Kwa hiyo ninachokiomba, mwambieni kijana wenu atafute mchumba mwingine wa kumuoa, sio binti yetu.
Sawa, tumekuelewa. Ila mzee Msisili, tulikuwa na ombi kutoka kwako.
Haya, ombi gani hilo?
Kama itawezekana, tulikuwa tunaomba mkae chini mjadili tena upya, kisha kupata jibu mtuletee.
Ina maana familia yetu haijakamilika au? Maana sisi ndio wazazi na sisi ndio wenye maamuzi ya mwisho.
Mshenga, mimi naona mzee Msisili uko sahihi. Huenda kuna vitu unaviona viko sawa kwa binti yao. Sasa tusilazimishe. Kesho na kesho kutwa tukamwona mbaya huyu. Unambishia.
Ewa Mshenga, huyu mjomba amenielewa vizuri sana. Kwa hiyo hapo haina haja tena mshenga kuongeza neno, hakuna.
Nimekuelewa, sina namna,